Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, na imani umeshinda vyema kabisa. Karibu katika matangazo haya hapa ya jioni leo Ijumaa tarehe 10 mwezi huu hapa wa tano mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kusikiliza na kutizama kile ambacho nimekuandalia jioni hii hapa leo moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Matangazo haya tunachambua huko, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapo utasikia mazungumzo ya amani kule Sudani Kusini yamefanyika katika jiji la Nairobi. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amesema atapigana kufa na kupona hadi nchi hiyo ishinde katika vita zake kule Gaza. Mpenzi mtazamaji, pia baraza la Umoja wa Mataifa kuamua hadhi ya Palestina. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu moja kwa moja, tuanzie kule nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky amemfuta kazi mlinzi baada ya jaribio la kutaka kumuua. Rais wa Ukraini Zelensky amemfuta kazi mkuu wa idara inayohusika na ulinzi wake baada ya maafisa wawili katika idara hiyo kukamatwa wiki hii kuhusiana na madai ya jaribio la kutaka kumuua rais huyo. Amri ya Zelensky ya kumwachisha kazi kiongozi huyo haikutaja sababu ya hatua hiyo wala mtu atakayechukua nafasi yake katika wadhifa huo wenye umuhimu mkubwa. Tangazo hilo limetolewa ikiwa ni siku chache tu baada ya idara ya usalama ya Ukraine SBU kutangaza kwamba imezima jaribio la Urusi la kumuua Zelensky na maafisa wengine waandamizi katika serikali hiyo. SBU iliongeza kuwa inawashikilia makanali wawili inawashuku wakivujisha taarifa katika ushirika wa usalama wa Urusi. Katika hatua nyingine, Ukraini pamoja na Urusi zimeendelea kushambuliana kwa kutumia ndege za drone katika mashambulizi ya usiku kucha. Hayo yanaendelea kule nchini Ukraini. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kulipigia kura azimio litakalotoa haki pamoja na hadhi mpya kwa Palestina na kulitaka Baraza la Usalama kuzingatia upya ombi la Palestina kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Mnamo Aprili 18, Marekani ilipinga azimio lililopata uungwaji mkono mkubwa ambalo anakwambia lingetoa mwanya kwa Palestina kutambuliwa kama ni wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, lengo ambalo Palestina wamelipigania kwa muda mrefu, lakini Israeli imekuwa ikipambana kulizuia. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Woods amesema kwamba Washington inapinga azimio hilo la Baraza Kuu, akiongeza kuwa njia pekee ya kupata wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa ni kupitia mazungumzo pamoja na Israel. Uhispania, Ireland pamoja na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya zinapanga kulitambua taifa la Palestina Mei 21 kulingana na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell. Wakati huo huo, tunaambiwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema Israeli itapigana kufa na kupona hadi ishinde vita zake kule Gaza. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kitisho cha Marekani cha kutoipatia silaha hakitozuia nchi yake kuendelea katika mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Matamshi hayo yanaashiria kwamba Israeli ina uwezekano wa kusonga mbele na uvamizi wake katika mji wa Rafah, tofauti na matakwa ya mshirika wake mkuu Marekani. Rais Joe Biden ametaka Israeli kutoendelea na mapigano yake ya kuishambulia Rafah kwa hofu ya kuzidisha janga la kibinadamu. Biden amesema kwamba Marekani haiwezi kutoa silaha kwa ajili ya operesheni ya Rafah, lakini katika taarifa iliyotoa siku ya jana, Netanyahu alisema kuwa wako tayari kupigana kufa na kupona hata kama hawataungwa mkono na Marekani. Ikiwa Israeli italazimika kusimama yenyewe, tutafanya hivyo, lakini pia tunajua kwamba hatupo peke yetu. Anakwambia tunao watu wengi wazuri, anakwambia kila mahali, anakwambia wanatunga mkono ambao wanaelewa ukweli na tutashinda maadui zetu na kulinda maslahi ya nchi yetu. Wakati huo huo, Israeli imefanya mashambulizi mapya yaliyolenga mji wa Rafah mapema siku ya leo. Hayo yanajiri wakati wa suluhisho, anakwambia anafanyika katika mazungumzo kuhusu masharti.
Ya usitishaji wa vita huko Gaza, wakiondoka Cairo katika kile Misri ambacho inakitaja kuwa ni mazungumzo ya siku mbili yasiyo ya moja kwa moja. Na tukitoka kule, mpenzi mtazamaji, twende mpaka Japani ambapo tunaambiwa kwamba kampuni moja inayotengeneza mikate maarufu nchini Japani imetoa agizo la kurejeshwa kwa mikate elfu kadhaa na wateja warejeshewe pesa zao baada ya mabaki ya panya kupatikana kwenye bidhaa hiyo. Takriban pakti 1400 za mikate mweupe uliokatwa vipande vipande wa shirika la Paso umeondolewa kwenye safu. Sehemu za panya mweusi ziligundulika katika takribani mikate miwili. Mikate ya Paso ni chakula kikuu katika kaya nyingi za Kijapani na unapatikana kila mahali katika maduka makubwa na maduka madogo madogo kote nchini humo. Hatujakuwa na ripoti hadi hivi sasa za mtu yeyote kuugua kama matokeo ya tukio hilo, Pasco imesema katika taarifa yake. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa wateja wetu, washirika wa biashara na pande zote zinazohusika. Mikate hiyo anakwambia imetengenezwa katika kiwanda kimoja huko Tokyo, Japani, ambacho shughuli zake zimesitishwa kwa sasa. Kiwanda hicho hakikuweza kusema namna gani mabaki ya panya yaliweza kupatikana katika mikate hiyo, hivyo imesema kwamba itaweza kuimarisha udhibiti wetu wa ubora ili tatizo hilo lisijirudie tena. Kampuni hiyo imechapisha fomu kwenye tovuti yake kwa wateja walioathirika kutuma maombi ya kurejeshewa pesa zao mtandaoni. Bidhaa zake pia zinasafishwa kwenda Marekani, Uchina, Australia pamoja na Singapore kati ya nchi zingine. Agizo la kurejeshwa kwa chakula ni nadra sana nchini Japani, nchi yenye viwango vya juu vya usafi wa mazingira. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Matangazo haya hapo unapata pia kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Sudani Kusini ambapo tunaambiwa kwamba mazungumzo ya amani Sudani Kusini yamefanyika Nairobi. Mazungumzo ya ngazi za juu kuhusu amani nchini Sudani Kusini yameanza jijini Nairobi nchini Kenya, huku miito ikitolewa na marais wa Afrika ya kumaliza mzozo uliodidimiza uchumi wa taifa hilo kwa miaka kadhaa sasa. Rais wa Sudani Salva Kiir, pamoja na kumshukuru mwenyeji wa mazungumzo hayo Rais William Ruto, ameahidi kwamba serikali yake itafanya mazungumzo hayo kwa nia njema na kwa uwazi. Mazungumzo hayo yamefunguliwa siku ya jana. Makundi ya upinzani yana nia sawa na hamu ya amani nchini Sudani Kusini ambayo baada ya kupatikana kikamilifu italeta utulivu na wakati wote wa maendeleo ya kiuchumi katika eneo hilo na sio tu Sudani Kusini, alisema Kiir. Tunahitaji kuacha mawazo mizozo, tunatakiwa kuacha kujiona maadui, sisi ni ndugu. Rais Kiir, sisi ni ndugu pamoja na jamaa, alisema kiongozi wa kundi la waasi la Real SPL. Mazungumzo hayo yanayokutanisha makundi ya waasi na serikali, anasema sio sehemu ya makubaliano ya mwaka 2018 yaliyohitimisha katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5 na kusababisha vifo vya watu karibia 40,000. Rais wa Malawi, Rais wa Zambia, Rais wa Namibia, Rais wa Jamhuri ya Kati pia walikuwepo kwenye ufunguzi wa mazungumzo hayo yaliyofanyika baada ya mkutano wa kilele wa masuala ya kilimo na Umoja wa Afrika. Mwakilishi maalumu wa Marekani kwenye pembe ya Afrika Mike Hammer alikaribisha mazungumzo hayo akisema Marekani inaridhishwa na namna Kenya inavyojitolea katika masuala yanayohusu utulivu wa kikanda pamoja na kusaidia upatikanaji wa amani nchini Sudani Kusini. Hii ikiwa ni kulingana na ubalozi wa Marekani nchini Kenya kupitia mtandao wao wa X. Mpatanishi mkuu kwenye mazungumzo hayo ameonyesha imani kwamba mazungumzo hayo yatafikisha kupatikana kwa suluhu katika masuala yaliyoendelea kusababisha mivutano nchini humo. Amesema baada ya mazungumzo hayo wanapanga kuwa na mwendelezo wa majadiliano ili kuhakikisha kwamba kunapatikana suluhu pana na ya haraka ya masuala hayo, ili mradi tu pande zote ziheshimu mpango huo. Sudani Kusini imesalia katika hali tete licha ya makubaliano ya amani ya mwaka wa 2018 ambayo bado hayajatekelezwa kikamilifu hadi sasa. Taifa hilo linatarajiwa kufanya uchaguzi mwezi Disemba, lakini masuala muhimu ambayo ni pamoja na kuunganisha vikosi vya usalama bado halijafikiwa katika makubaliano hayo.
Twende nchini Kongo ambapo tunaambiwa idadi ya waliokufa katika shambulizi kambini Kongo wamefikia watu 35. Idadi ya watu waliokufa katika mashambulizi mnamo Mei 3 katika kambi ya wakimbizi mashariki mwa nchi ya kidemokrasia Kongo imepanda na kufikia watu 35. Wanakuambia kwamba awali maafisa wa kambi hiyo walisema kwamba watu waliokufa walikuwa ni 15, lakini taarifa iliyotolewa siku ya jana na waziri katika masuala ya jamii ya Kongo amesema watu waliouawa wamefika 35 na wengine 37 wamejeruhiwa vibaya. Kiongozi huyo alitoa taarifa mjini Goma wakati alipotembelea kambi hiyo na kuambatana na ujumbe kutoka Kinshasa kutathmini shambulio hilo. Marekani imeituhumu nchi ya jirani ya Rwanda na makundi ya waasi ya M23 inalosema inashirikiana na Kigali kuhusika na hujuma hiyo. Serikali ya Rwanda imekanusha madai ya Marekani na kuyataja kuwa hayana hoja. Kundi la M23 lilianzisha tena mashambulizi nchini Kongo mwaka 2021 na kudhibiti maeneo mengi. Nchini Somalia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetoa wito wa kuhitimishwa ujumbe wa UNSOM. Somalia imeutaja Umoja wa Mataifa kuhitimisha kazi ya ujumbe wake wa kisiasa wa UNISOM ambao umekuwa nchini humo kwa zaidi ya mwongo mmoja, wakati wajibu wake wa sasa utakapofikia mwishoni mwezi Oktoba. Ujumbe huo ulianzishwa mwaka 2013 na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuunga mkono mamlaka ya Somalia katika kipindi cha mpito cha kuelekea demokrasia ya utawala wa kisheria baada ya zaidi ya miaka 20 ya mzozo baina ya wanamgambo, makundi yenye itikadi kali za Kiislamu pamoja na magenge ya hitilafu. Afrika Kusini tunaambiwa kwamba manusura wa jengo lililoanguka Afrika Kusini bado wanatafutwa. Matumaini yanazidi kufifia ya kuwapata wafanyakazi 44 wa ujenzi waliokwama kwa siku kadhaa katika kifusi cha jengo lililoporomoka nchini Afrika Kusini. Mamlaka zinasema waokoaji wanakabiliwa na changamoto ya kuondoa tani za saruji kwa kutumia mashine nzito ili kuona kama kuna watu bado wako hai. Idadi ya watu waliokufa katika ajali hiyo ilipanda na kufikia watu 9 baada ya mfanyakazi mmoja aliyekuwa katika hali mbaya hospitalini kufariki. Kati ya wafanyakazi 28 waliokolewa, 21 wako katika hali mbaya kufuatia maporomoko ya jengo hilo lenye ghorofa 5 ambalo lilikuwa katika ujenzi. Wakati wasiwasi ukiongezeka kuhusu idadi ya vifo kupindukia 50, mamlaka katika mji huo mashariki mwa pwani ya Afrika Kusini zinasema vifaa vizito vimewasili na kwamba timu ya uokoaji inaendelea kuondoa vifusi pamoja na mabaki ya saruji kuwatafuta manusura. Na tukiwa hapo hapo Afrika Kusini, tunaambiwa kwamba mahakama ya juu imesikiliza rufaa dhidi ya ugombea urais wa Zuma. Mahakama ya juu nchini Afrika Kusini inajiandaa kusikiliza rufaa kuhusu iwapo rais wa zamani Jacob Zuma anastahili kugombea katika uchaguzi mkuu. Bwana Zuma mwenye umri wa miaka 82 anaongoza chama kipya cha upinzani cha MK ambacho wachambuzi wanasema kinaweza kuvuruga matokeo ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Mei. Mnamo Aprili, mahakama ilisema kwamba alikuwa huru kugombea baada ya tume ya uchaguzi kumzuia kwa kupuuza hukumu ya mahakama. Ilikuwa imedai kuwa katiba inawazuia watu kushiriki ofisi ya umma ikiwa watapatikana na hatia ya uhalifu na kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya mwaka mmoja jela. Bwana Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela mwaka wa 2021 kwa kukosa kutoa ushahidi katika uchunguzi wa ufisadi na alitumikia kifungo hicho kwa miezi 3 tu kabla ya kuachiliwa kwa misingi ya kiafya. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na tulikuwa tunachambua huko, tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema na siku njema.